Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Mithali ile 18 ule mstari wa 20 na ule wa 21. Neno la Mungu linasema kutoka kwenye Mithali, sema tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wake, na wao waupendao watakula matunda yake. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Midomo yako inatakiwa tuifungue ili uweze kuwa na ukiri. Ukiri. Maneno unayoyasema ni ya muhimu. Utakula matunda ya yale unayoyatamka. Wachawi uroga kwa midomo, afe kabla ya wakati, ukoo mzima usambaratike. Na wewe lazima usimame kutengua. Midomo yako leo tunaifungua leso iweze kukiri ukuu wa Mungu. Hakika sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Mungu anakufungua. Lakini huu ugonjwa mwenzenu ndio unanipeleka, utakwenda. Usikiri unyonge, kiri ushindi siku zote. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Acha kusema mimi huu ugonjwa wangu unapona kama kalete dawa yangu. Kila siku utakuwa na dawa, lakini unapokiri kiujasiri, anasema mauti na uzima imo katika uwezo wa kinywa chako, na kile kiujazaji wa moyo wako, mdomo wako utakapokiri, hicho ndicho kitakachotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hupenda kutoa majina kwa watoto wao, majina fulani fulani. Nienda katika nyumba fulani nikakuta pale watu wamekasirika. Mwanamke, sikubali mtoto wangu aitwe Biarushengo. Biarushengo kwa Kihaya maana yake ni bwana shughuli, bwana vurugu. Rushengo, mtu yeyote ataleta vagi mahali popote, lazima ajulikane ameingia mwanamume hapa. Mama kakataa, haiwezekani, mtoto wangu nilimzaa kwa shida, tena kwa operation aitwe Biarushengo kwa vipi? Haiwezekani, tafuteni jina lingine. Yule mtoto akaishia kuitwa Biarushengo mpaka leo, ngumi mkononi, mpaka leo kazini ngumi mkononi, akiingia nyumbani mke wake ngumi mkononi, hana rafiki. Kila saa akienda Biarushengo kweli kweli, anatafuta mtu ambamize. Simuite mtoto wako Biarushengo. Labda kama ni jina la babu yake, sasa huna ujanja. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanielewa kanisa. Tafuta jina lenye ukiri mzuri. Usikubali mtoto kuitwa si kitu. Mwanangu si kitu. Si kitu. Atakuwa akikaa si kitu. Yaani shida. Bwana asifiwe sana. Amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuongea kwa ufupi kusudi uweze kuelewa kwamba kinywa chako kinaweza kukiri mambo na yakatokea.